Kwa majina naitwa Abduli Musa, ni mganga mfawidhi zahanati ya Chamalendi. Tupo katika zoezi la kuhamasisha kwa ugonjwa wa mlipuko wa surua. Hili gonjwa limeweza kuenea kwa kasi sana, hususani katika kata ya Chamalendi. Hili gonjwa lipo. Wateja wengi wanaokuja hapa ni asilimia kubwa ni watoto wadogo, pia wakichanganyika na watu wazima. Kuna ishu kuhusu overdosing, sawa. Jamii yetu ina changamoto nyingine kwamba akipata chanjo zahanati, sawa, wakati akiona labda aidha watoa huduma wa afya wamefika katika eneo husika bila ya kufahamu kile kinachotolewa ni nini, pia moja kwa moja anampeleka pia anamchanja kwa mara ya pili, wakati hapo baada ya siku kadhaa nyuma alikuwa ameshapata aidha jana au juzi. Chanjo zitolewe kupitia njia mbili, kwa kuwafata watu katika wanapoishi maeneo yao, pia vile vile chanjo pia vile vile zinabidi ziwepo zahanati, ili wengine wanapokuja zahanati waweze kupata. Napenda kuipongeza Wizara ya Afya, pia vile vile napenda kumpongeza Ummy Mwalimu kwa kuweza kuhamasisha nyumba mpaka nyumba.
Naitwa Ashura Ngusa Maganga, nilijifungulia mapolini huko, ambao walinisaidia ni watu wa raia tu. Nahitaji chanjo ya nani ya shurua. Nilisikia tangazo tu hapa hapa nani, nimesikia kwenye gari. Na washauri na wenzangu wahudhurie kwenye chanjo ya shurua. Sasa hivi kuna kampeni ya chanjo nyumba kwa nyumba, natakiwa kuhudhuria wakina mama tuhudhurie kwenye chanjo.
Mimi naitwa Magdalena Kulwa, nawaleta watoto wangu ili waje wapate chanjo kwa ajili ya ugonjwa huu. Kwa saba
Na watoto wa wengine pia.
Na watoto wengine, lakini nimewabeba, wa kwangu ni wawili. Tutakuwa wa familia moja. Nawaambia, nawakaribisha tu waje wapate na wengine chanjo, wasiwapeleke kabisa. Mimi hapa nimetoka kazini ndo nimewaleta waje wapate chanjo. Kuna ugonjwa ukali sasa hivi, wengine watoto wanawapeleka kwenye wakina waganga, lakini ugonjwa kama huu hawezi wakapeleka kwenye waganga. Nawakaribisha tu waje wapate na wenyewe chanjo.
Kwa majina naitwa Bahati Ruliarwa, mkazi wa Chamalendi Mabambasi. Nashukuru sana Wizara ya Afya kwa kutufikishia hii huduma. Surua ni ugonjwa mbaya sana, dalili zake huonekana kwa upele mdogo mdogo na macho kuwa mekundu. Anawashauri watoto wawahishwe sana kwenye huduma, maana Wizara ya Afya tayari wapo hapa kwa ajili yetu wananchi, na washauri wananchi wa Chamalendi wafikishe watoto hao haraka ambao wana dalili za surua, na vile vile na watu wazima wanapata hiyo homa ya surua. Kama nao ambao una mtu ambaye yuko karibu yako anagonjwa hilo la surua, na washauri watu wa Chamalendi wawafikishe hapo kwenye huduma ya afya.
Na tunaenda na kampeni ya Mtu ni Afya inayolenga kumfanya kila mwananchi kuzingatia umuhimu wa yeye mwenyewe lakini jamii nzima kuchukua hatua stahiki za kuendelea kuwa na afya bora, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha watoto wote wanaostahili kupata chanjo mbalimbali, chanjo za kawaida pamoja na hii chanjo ya surua, wanajitokeza kupata chanjo na wanapelekwa kwenye vituo maalum vya kutoa huduma za chanjo. Jumla ya watoto wanaotarajiwa kupata chanjo ni zaidi ya 200,000 kwa kipindi hiki, lakini zoezi la utoaji wa chanjo litaendelea mpaka tarehe 20 Machi ili kuendelea kupata watoto wengi zaidi na kuhakikisha watoto wote wamepata chanjo, ambapo zoezi hili litaendelea kutekelezwa na Sekretarieti ya Mkoa na Mamlaka za Serikali za Mitaa baada ya wizara kuwa imetoa nguvu hii ya awali.